Ni usiku wa manane, mwamba ameshakitupa cha kwanza, ikabidi wajifunike shuka wapumzike, maana kutakucha mwamba yupo kiunoni. Sasa ile kupata usingizi kidogo, mara mwamba akachukuliwa na njozi mbaya zaidi, zikampeleka mpaka kijijini kwao, eneo la mizimu. Mwamba amekaa mbele, inatokeza taswira yake. Taswira yake ikamuuliza, huogopi kuniona? Mwamba akaiuliza, niogope nini wakati najiona mimi mwenyewe? Nini cha kuniogopesha? Mara taswira yake ikamwambia, hebu geuka tizama kule. Mwamba akamuona kaka yake, akaijibu tena, niogope nini? Yule ni kakaangu na sina ubaya wote na yeye, nini cha kuogopa? Mara taswira yake ikaanza kumwambia, hii laana imefika wakati itaanza kuwatafuna, hii laana ni lazima itawatesa sana. Mwamba akiwa haelewi nini kinachozungumzika, mara ghafla pembeni yake kaja kaka yake. Mwamba anashangaa kaka anavyomtizama, anamtizama kwa hasira sana, haijawahi kutokea. Mara kaka yake akachomoa bisu, akamchoma mwamba bisu la tumbo. Mwamba akapata maumivu kweli, akapiga kelele ile kushtuka, alikuwa yupo usingizini yani, nini tena kimetokea? Mwamba anapata wengi kweli hapa kitandani kuona ndoto gani mbaya hii nimeiota. Sasa akiangalia pembeni anashangaa tena taswira ya mkewe haipo. Yani huyu mkewe amegeuka kuwa ex wake ambaye aliachana naye miaka mingi iliyopita huko nyuma. Mwamba akashtuka, imekuwaje? Mbona usiku nilala na mke wangu alafu vipi tena niamke na huyu? Akamwamsha huyu mwanamke, akamwambia, Sylvia, unafanya nini chumbani kwangu? Wewe Sylvia umefuata nini hapa? Jana nimelala na mke wangu, alafu nashtuka sasa hivi na kuona wewe Sylvia unafanya nini hapa? Mwanamke anashtuka anamwambia, mume wangu unaongea nini? Nani Sylvia? Mimi naitwa Betty mkeo, mimi sio Sylvia. Mwamba anamwambia, wewe umechanganyikiwa, wewe sio mke wangu, wewe ni ex wangu unaitwa Sylvia. Mwanamke anamwambia, hapana mume wangu, mimi naitwa Betty, ni mkeo, tumezaa tuna watoto watatu. Mmoja anaitwa Jojo, mwingine anaitwa Joe, mwingine anaitwa Sophie, mimi ni mkeo. Mwamba anashangaa, mwanamke kweli ni mkewe, lakini taswira imebadilika, imekuja taswira ya ex wake. Mwamba hakuelewa kabisa kinachoendelea hapa, na mwanamke naye akawa anapagawa kuona mmewe anamuita jina la ex wake, alafu vipi tena, yani haelewi anazungumza kitu gani. Sikabidi akimbie mpaka huku bafuni aje atizame kioo. Ile kujitizama kwenye kioo kweli kajiona sio yeye. Mwanamke alipiga kelele kinoma noma, nini hiki kinachoendelea? Mwenyezi Mungu, mbona mimi ni Betty lakini sura mbona sio ya kwangu, lakini mimi ni Betty. Mwanaume ikabidi amfuate huko baada ya kusikia kelele. Anamwambia, unapiga kelele ya nini? Mwanamke anamwambia, mimi ni Betty jamani, kwa nini hutaki kunielewa? Mimi ni Betty mke wako. Hadi jana usiku wakati tunataka kulala ulikuwa unaniambia huna hela, nichukue akiba yangu itusaidie kula siku tatu utakapopata hela. Mkeo mimi sio hii taswira ambayo mimi naiona, sijui nini hata kimetokea. Mwanamke akamwacha mwamba huku bafuni, yeye akatoka. Sasa wakati amefika hapa chumbani, mara akasikia maumivu makali, si akaanguka chini. Ile kuanguka chini, mwanaume ajui afanye nini, ile anataka kumgusa mwanamke akawa mkali kweli. Mwamba anamtizama mwanamke, mara ile taswira ikajivua, akarudi kuwa mkewe Betty ambaye ndio yeye anayemfahamu. Mwamba akaona hapa mimi sitoboi kubaki, ikabidi azimie tu, maana sio kwa hiki alichokiona. Sasa upande wa pili tunatupwa chumba kingine. Huyu mwamba anaitwa Joe, ni mtoto wa yule mzee, naye akiwa amelala naye ikamchukua ndoto vile vile. Ile ndoto ikampeleka naye kijijini kule kule kwenye mizimu. Sasa dogo hajawahi kufika huku wala hapajui, anashangaa tu anakimbizwa na dude limevaa majani sio majani lilivyovaavaa. Dogo anaona toba, ikabidi akimbie. Dogo amekimbia amekimbia, mara akashtuka naye kutoka usingizini. Ndoto gani hii naiota? Mbona sielewi? Kwani nini kinachoendelea? Sasa dogo ile kujitoa wenge, ikabidi aende bafuni kidogo anawe uso, kwa sababu ile ndoto imemshtua sana. Sasa ile dogo kuna wauso, ghafla anashangaa juu ya kioo maandishi yanajiandika tena, yanamwambia sasa mchezo ndo umeanza. Dogo haelewi, yani haya maandishi yametoka wapi na anawezaje kujiandika hapo ukutani nikayasoma? Hiki kitu kilimshitua sana sana. Kumekucha asubuhi, mwamba akiwa bado amelala, mkewe anamuamsha, amka amka, nyumba inawaka moto, amka baba nani, nyumba inawaka moto, we baba Sophie. Ikabidi mwamba ashuke haraka haraka mpaka huku sitting room. Ile kufika sitting room anawakuta watoto wake moto umewaka, kuna moshi kinoma noma. Mtoto wake mikono inatoa moto. Huyu binti yake anaitwa Sophie. Anamkuta Sophie mikono inatoa moto, ni binti yake wa pili, yani ndio mtoto wa pili kumzaa. Sophie amekasirika kinoma, anataka kuichoma nyumba. Ile kurusha moto, mzee akaupanchi, moto ukadondoka pembeni. Baba anamwambia mtoto, hebu tulia, una matatizo gani? Sophie tulia. Sophie anasema nina hasira, najisikia niichome hii nyumba yote moto kabisa. Baba anamwambia tulia, tulia, kila kitu kitakuwa sawa, kwani una nini? Mara mtoto mwingine tena anaitwa Jojo, huyu ndo mtoto wake wa kwanza. Jojo naye kaja kama zombi vile, macho kama hayaoni yani. Mara kaenda akamkamata Sophie kambana kichwa. Sophie analia anasema ananiumiza, alafu Jojo unajaribu kuingia kwenye akili yangu. Kwa nini unaingia kwenye akili yangu? Alafu unaingia unaniambia eti niachane na Steve. Sitaachana na Steve. Binti alipiga kelele kweli. Ikabidi mama atokee huko na akawaambia, hebu acheni wa ujinga unaoendelea, mnafanya nini? Ikabidi watoto waache kufanya kile walichokuwa wanakifanya. Wote wakatulia na wote wakawa sawa, lakini Sophie bado mikono inawaka moto. Sasa Joe alivyoshuka akaikuta kile tafalani inaendelea, akaona he, mimi ndo naona hiki kinachoendelea au wote tunaona hivi hivi. Sophie bado analalamika kweli, yani na hasira, najisikia nichome hii nyumba moto. Baba akamwambia hebu tulia, hebu tulieni jamani, hebu naomba mtulie kwa sababu tayari kuna tatizo hapa na inatakiwa tujue namna gani tunalitatua. Ikabidi mzee aikalishe familia yake sehemu moja, wakae wazungumze kwanza, hii ni nini na namna gani wanaweza wakaitatua hii changamoto ambayo mpaka sasa hivi humu ndani wanaipitia. Kila mtu akaeleza namna ambavyo anajisikia hii hali ikimtokea. Sasa mzee akawaambia hapa cha kufanya, inabidi tushirikiane wote kwa pamoja, tuangalie namna gani tutajua ni nguvu gani ambayo imetuingia na ni namna gani tunaweza kuisolve hii nguvu. Watoto wakawa wanatoa mawazo, labda wajaribu kutafuta vitabu ambavyo viliwahi kuelezea watu ambao wana nguvu za ajabu, wajaribu kusoma, labda wanaweza wakajua ni nini ambacho kinawatokea na namna gani wanaweza wakakicontrol, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kucontrol hii nguvu ikiwa inamuingia. Sasa muda huu mzee ameshamaliza kuzungumza na watoto wake, mama anataka kwenda nje afungue mlango atoke nje. Sasa amefika mlangoni ili aguse mlango, mara akapigwa shoti akarudi nyuma, akaona he, kwani nini jamani, mbona napigwa shoti siwezi kutoka nje? Baba naye akaja akaona, wewe hebu ngoja, kwani kwa nini usitoke nje? Ile anasogea, alichukuliwa naye akatupwa pembeni. He, watu akaona toba, mambo ameshakuwa mengi. Si John naye akaja akataka ajaribu, ile kujaribu sasa ndo alipigwa kishindo mpaka wakamshika, wakamuuliza vipi, uko sawa? Watoto tu wanaona toba, ina maana hatuwezi kutoka nje. Nini ambacho kinaendelea humu ndani jamani? Mbona mimi sielewi kabisa nini kinachoendelea? Mara Jojo akamjibu Sophie, na ndo hauwezi kutoka uende kwa huyo basha yako Steve. Mara wakawashia na moto, nimekwambia umwache Steve wangu. Au mabinti wanamwamba mmoja anaitwa Steve, kama vile wanamgombania wote wanamtaka. Sasa mama akawafokea kweli, hivi nyie ni wapumbavu nini? Hebu nyamazeni. Hivi hamuoni tupo kwenye changamoto gani alafu bado mnakaa kumuongelea huyo Steve, kumuongelea huyo Steve? Hamuoni kama tuko kwenye tatizo hapa, si ndio? Ikabidi sasa baba aitoe familia yake hapa mlangoni, maana kinachoonekana humu ndani sasa hivi hakuna mtu anayeweza kutoka nje, hakuna mtu anayeweza kufanya kitu chochote zaidi. Hawa wako humu ndani, yani ni kama vile wamepigwa loki. Sasa muda huu kuna ugeni hapa ndani. Huyu mwamba ni babao mkubwa na hawa watoto, amekuja kumtembelea mdogo wake, lakini naye kaja na mwanae na begi. Akamtuma John, nenda kamuite babako, mwambie babako mkubwa amefika hapa. Safaza alivyoshuka hapa kuongea na kakake, huyu Faza anaitwa Uche. Alivyokuja hapa chini mzee Uche kuzungumza na kakake, kakake anamwambia mdogo wangu tayari mambo yameshaharibika. Nini tena kaka? Kaka kufungua mkono, baba amebabuka ngozi yote, yani ni kama vile linaanza kuwa zombi, mwili unaenda unababuka. Mdogo mtu akashtuka kweli, vipi imekuwaje, mbona sielewi nini ambacho kinaendelea? Jamaa anamwambia ile laana tayari imeshaanza kututesa. Du, mshikaji alitulia kinoma na akasema kiukweli kaka, mimi kitu ambacho nafikiria ni kitu kimoja. Hatuwezi kukaa tunasema tunaabudu abudu hii laana. Inabidi tutafute namna gani ya kupingana na hii laana na kukataa kabisa hii laana isije kutusumbua, kwa sababu inakoelekea itatutesa. Kakake akamwambia mdogo wangu, nadhani labda utakuwa unakosea tu ahadi. Hili ni lazima litimie na hauna namna yoyote ambayo unaweza ukalikwepa ili lisitokee. Dogo akamwambia kaka, hamna kaka, mimi najua hii laana ni lazima nitapambana nayo na nitahakikisha kivyo vyote vile hii haiwezi kutokea na haiwezi kuendelea kunisumbua. Kaka mtu akamwambia lakini dogo, unaongea huku umesahau kuwa hapo mlipo nyumba yako nzima hamwezi kutoka nje. Sasa kama unaweza kuthibitisha hayo unayoongea, hebu toka nje tukuone. Au umesahau kama uko ndani na huwezi kutoka nje hapo ulipo? Hii laana tayari imeshatushika. Sasa sikiliza nikwambie, mimi nimekuja hapa kwa sababu sikutaka nimuue mtoto wangu kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Kuendelea kukaa na Barnabas nitakuja kumuua. Barnabas ni mtoto wake na huyu mzee. Sasa ameamua mlete mtoto wake kwa mdogo wake ili yeye asikae karibu na mwanae, kwa sababu hii hali ikimtokea ana uwezo wa kumuua mtoto wake. Sasa mzee anataka awekwe sehemu afungiwe akiwa peke yake, hii laana inapokuwa inamtokea hivi isije kusababisha wadhuru watu wengine. Sasa mzee amekuja kwa mdogo wake na lengo kubwa anataka mdogo wake atafute chumba special amfungie huyu mzee asiwe anakutana na mtu yoyote, kwa sababu anaweza akamletea mtu yoyote madhara endapo kama hii hali ikiwa inamtokea, kwa sababu laana ambayo inamkuta huyu mzee mwili wake wote utababuka babuka wote, hatakuwa mtu, yani itakuwa kama mtu ambaye mwili wake unaoza.
Dogo akaona hii kikweli itakuwa ngumu sana. Tunafanyaje? Hakuna cha kufanya hapa, ndo tayari tumeshakuja na tayari ndo tupo kwenye matatizo. Kwa hiyo tuangalie namna gani tunaishi na matatizo, maana muda ambao tuliahidiwa hii laana itatufika ndo umeshafika na ndo laana imeshatufika. Sasa upande wa pili bwana, mwanamke naye akiwa amekaa, mara tena fahamu zikamchukua. Fahamu zilivyomchukua, anajiona naye amepelekwa kijijini. Kwenye hicho kijiji alichopelekwa anakutana na Sylvia. Sasa huyu Sylvia ni nani? Sylvia anamwambia huyu mwanamke, nisikilize nikwambie, Uche ni wa kwangu na ile nyumba na ule mji ambao unaona ni mji wako ni mji wangu. Sasa umefika wakati mimi nirudi kwa mwanaume wangu na niende nyumbani kwangu, yule si wa kwako. Mwanamke anasema mwanaume wangu hawezi kuwa wa kwako. Sasa kuna nini hapa kati ya Sylvia na Betty? Tukirudi nyuma kwenye hii story, wakati Uche akiwa mshikaji bado hajawa na hii familia, Uche alikuwa na Betty, lakini pia alikuwa na kimada mwingine anaitwa Sylvia. Siku moja ndani walifumaniana hapa na Betty ndo aliyemkuta Sylvia akiwa ndani na Uche. Betty aliwasha moto kinoma noma, lakini katika kuchagua Uche akawa amemchagua Betty na akawa amemtolea nje Sylvia. Sylvia alimsogelea mwamba na akamgonga kofi na akamwambia, sikiliza nikwambie, najua mimi ninavyokupa ni vingi kuliko huyu mwanamke, hawezi kukupa kama mimi ninavyokupa. Sasa sikiliza nikwambie, katika muda wako mfupi ulionao wa kuenjoy kwenye haya maisha, naamini na nakuahidi hautakuja kunisahau maisha yako yote. Mimi naondoka. Na Sylvia akawa ameondoka. Sasa leo ndo haya mauzauza yanatokea. Sasa hii ni sehemu ya kwanza, tukutane sehemu ya pili ili tujue, je, hiki kimbembe kinaletwa na Sylvia au kuna jambo lingine hao wana walilifanya ndo linalopelekea haya matatizo yote yanayotokea. Mimi naitwa Joe Babel na hii hapa ni Movie Bank. Baba, huu mzigo ni wa moto. Baki na meme, bye bye. Asante sana kwa support unaonipa.